Ujue jambo la Lissu bwana, kama unalifikiria kwa umakini, ni swala ambalo ye mwenyewe pia Lissu amekosea, lakini hata kuweza kuomba radhi pia imekuwa ni sehemu ya msingi sana kwa upande wake, lakini kukitukana chama ama kukitia doa, yani hilo ni jambo ambalo halijakwepeka na kwa Lissu hawezi kung'oka katika swala kama hilo. Binafsi amekosea, lakini pia ni swala ambalo sasa linawafanya wanachama wa chama cha Chadema waweze kuwa na hofu mbili mbili, kwa sababu kila mmoja anaanza kuona kwamba kipindi cha kwenye maandalizi ya uchaguzi, of course kwa huu mwaka 2024, lakini kwa vyama vyote vikiwa vinajiandaa rasmi kabisa kwa mwaka 2025, hivyo kila mmoja anaanza kuona kwamba kila mmoja anaanza kuonyesha makucha yake, kwa sababu kwa Freeman Mbowe mwenyekiti, pia kuna baadhi ya wanachama ambao wanahitaji na wanatamani sana aweze kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Sasa kwa Lissu jinsi ambavyo anaanza kukitia doa, basi isije ikawa mambo yakaja kuwa tofauti na ukaja ukasikia kabisa kwamba Lissu hayupo tena kwenye chama hicho kwa kugombea urais, lakini pia hata kama hataondoka, lakini isije ikabadilisha nafasi na wanachama wakaamua kumpendekeza Freeman Mbowe ndo aweze kuwa mgombea urais kwa tiketi ya chama cha Chadema. Lakini binafsi kwa upande wangu naona yote yanawezekana, kwa sababu wote wamekuwa na convincing power, lakini pia wote wamekuwa na ufanyaji kazi na utekelezaji mkubwa katika chama Chadema. Ila kwa upande wako, je, unahisi ni kwa upande gani ama ni nafasi gani ambayo unaona kabisa Lissu anastahili, ama pia je, ni sahihi kwa kile ambacho ameweza kukizungumza ama sio sahihi? Tukutane kwenye comment. Hii ni Hatuboi Media.